Maana amechezea za mbavu pale kwa Rachel. Sasa kwako. Maana Rachel kamwambia arudi kwako. Bro, huyu hapa Esther.
Kimsingi ni kwamba unaweza ukajisikia vibaya kwa hili lilojitokeza hapa. Lakini awali nilikuwa nimekuchagua wewe kwa jinsi ulivyo, ni mwanamke mzuri na unavutia, lakini pia una rangi nzuri. Ila kwa bahati mbaya nilivyokuwa nimekaa pale, kwa kuona taa zimezimwa, hakuna yote ambaye amenichagua, hata wewe pia ukawa hujanichagua. Wakati Rachel ananiangalia nilihisi kama yeye huenda akawa amenihitaji, lakini kiukweli bado chaguo langu ni wewe.
Mr. Right kiboko. Sasa mbona bado unamwangalia Rachel?
Garabi, siwezi kuwa naye huyu mtu kwa sababu yeye mwenyewe hana msimamo. Yaani kwanza haelewi, yaani kwanza hajielewi, kwanza hajui amefuata nini hapa. Kwa hiyo siwezi kuwa naye kiukweli.
Bro, unajisikiaje baada ya majibu hayo? Baada ya majibu hayo unajisikiaje?
Eti una wazazi wote wawili? Una wazazi?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unajisikiaje baada ya Esther na Rachel kukataa Mr. Right?
Huyo tena.
Ni mtihani ndugu yangu.
Okay, mtazamaji, kama ambavyo unaweza kuona Mr. Right number 2 amepambana na amejielezea vizuri kiukweli, pamoja na kwamba inaonekana ni kama anachekesha, lakini kiukweli yeye amezimiwa taa zote. Hope ambayo aliiona kwa Rachel, sababu Rachel kuna jicho ambalo alikuwa anamwangalia. Kumbe Rachel yeye sijui macho yake sio amefanyaje. Akaenda kwa Rachel akachezea dhambavu. Esther amekuja akamwambia hana msimamo. Hivyo basi, bro, pole na hongera kupanda kwenye stage ya Mr. Right, lakini haikuwa risky.
Risky.
Sawa eh? Kwa hiyo nikutakie kila la heri huko unapokwenda, utampata yule ambaye ni sahihi, lakini kwa leo haikuwa riski. Una chochote cha kumwambia Rachel?
Ndio nacho.
Umwambie Rachel.
Ila Rachel ulichomtenda Mr. Right sio kizuri.
Mwambie Rachel.
Asante Rachel.
Unamwambiaje?
Asante.
Mpigeni makofi Mr. Right.
Ondoka.
Bye.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Yeah. Honestly speaking.